Safari ya k2ga, Safari EP rasmi imetoka Ijumaa ya wiki hii na ina mikwaju mitatu. Of course, jana nilikuwekea story hapa kuhusu taarifa hii kwamba k2ga anakuja na EP yake ambayo ataitoa Ijumaa ya wiki hii. Sasa rasmi EP imetoka na ina ngoma ya tatu, ngoma ya kwanza ikiwa ni Wewe, ngoma ya pili Danga na ngoma ya tatu na ya mwisho ni Goma. Tumezoea kuona EP zikiwa na ngoma tano, ngoma sita, wengine mpaka ngoma nane, lakini k2ga amekuja na mikwaju mitatu pekee ambayo tayari inapatikana sehemu mbalimbali mitandaoni. Ukienda YouTube na sehemu nyingine utakuta kazi ya k2ga ambayo inaitwa Safari. Kwanza nimependa artwork ya hii cover kama unavyoonekana hapa, ni kweli safari, kwa sababu unaona k2ga akiwa katika barabara anatembea, amevaa begi, lakini kwenye begani hapa amebeba gitaa, alafu pembeni ya barabara kuna vibao vimeelekeza mwelekeo, vimeandikwa ni Wewe, ikiwa ni majina ya ngoma, vimeandikwa Danga na Goma. Alafu k2ga yuko barabarani akiendelea na safari yake. Kwa hiyo ni ngoma tatu na Ni Wewe ni ngoma fulani hivi ya mapenzi, k2ga akimwimbia mpenzi wake akimwambia ni wewe, nimefurahi kukupata. Kwa hiyo ni ngoma ambayo nafikiri kwa wapendanao wengi wataitumia, kwa sababu humu ndani unaelewa uwezo wa k2ga katika kuimba nyimbo za mapenzi, kumwimbia mpenzi wake. So kwenye Ni Wewe kafanya makubwa sana akimwimbia mpenzi wake kwamba ni wewe nikupendaye. Lakini pia akaachia kama nilivyokuambia ngoma ya pili ambayo ni Danga. Hii akimzungumzia mwanamke ambaye unaelewa neno danga sio neno geni, limekuwa likitumika sana. Kwa hiyo humu ndani amekuwa akimzungumzia huyu mwanamke mwenye tabia hizo na ameimba vizuri sana. Lakini ngoma yake ya tatu kwenye EP ni Goma, ngoma fulani ya kuchezeka, unaelewa. Tumekuwa na muziki wetu hapa nyumbani, muziki wa singeli, kuna hiyo minanda, chiriku na vitu kama hivyo. Kwa hiyo goma ni aina ya muziki ambao k2ga ameupiga tofauti. Of course ukiangalia ngoma zake za nyuma amekuwa akiimba mapenzi sana, sikumuona akiimba kwenye mdundo wa namna hii. Kwa hiyo humu amekuja kuonyesha tofauti kwamba yeye pia anaweza kafit katika mdundo huu na watu wakacheza goma fulani hivi kama inavyoitwa la uswazi, ambao likipigwa sehemu hakuna ambaye anaweza kukaa, lazima watu wasimame, watu waweze kucheza kwa jinsi ambavyo humu ndani umefanyika unyama mkubwa sana. Kwa hiyo ni kazi ambayo kiukweli naona kabisa mapokezi yake ni makubwa. Nikiangalia Ni Wewe ni kazi ambayo imependwa sana, ni kazi ya kwanza kwenye EP yake ambayo tukiangalia mapokezi yake imekuwa ni makubwa sana, na Ni Wewe imeproduciwa na producer Yogo, huku Danga ikiproduziwa na producer anaitwa Swabri Merit, alafu Goma ikiproduziwa na producer anaitwa Debe, lakini akishirikiana na Yogo. Kwa hiyo ni kazi kama unavyoona ina mikojo mitatu na ikiwa na producer kama hao Yogo, lakini pia Swabri, alafu na Debe, producer watatu ambao wamehusika kwenye kuproduce EP ya Safari ya k2ga. Bonge moja la EP ina kazi tatu. Nafikiri mashabiki wanasubiria pengine kupata video za kazi hii. Ni kazi tatu, kwa hiyo bila shaka naamini siku si nyingi k2ga anaweza akaachia video either ya Goma, Danga au Ni Wewe. Kwa hiyo tusubiri tuweze kuona ni chupa lipi litaanza na ipi itafuata. Umesikiliza EP ya Safari ya k2ga, tuambie una mtazamo gani, lakini kama bado hujaisikiliza tembelea YouTube ya k2ga, lakini pia ipo kule Audiomack, iko Boomplay, unaweza kaenda ukaisikiliza na ukapata burudani, au sio? Maoni yako ni yapi kwa Safari ya k2ga, Safari EP? Tuambie una maoni gani, lakini pia kubwa kabisa tembelea blog yetu kupitia www.sns.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.